Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media TZ, karibu katika kipindi cha michezo. Niko na mchambuzi wangu Jackson Sillo.
Yeah, Jackson Sillo.
Karibu sana Jackson.
Shukran sana bwana brother, bila shaka uko vizuri bwana.
Bila shaka uko poa lakini.
Mimi namshukuru Mungu ni mzima wa afya kabisa.
Karibu sana.
Shukran.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao, jana tumeona wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wameintroduce jezi zao mpya ambazo wataenda kuzitumia katika mashindano ya kimataifa. Lakini moja ya vitu ambavyo vimekuwa kidogo na ukakasi hata kwa wanasimba wenyewe na baadhi ya wadau wa mpira, walitegemea wataona ubunifu wa jezi mpya, lakini cha ajabu jezi zimekuwa ni zile zile, kilichobadilika ni logo tu.
Yeah.
Imetolewa logo ya NBC, imewekwa logo ya CAF. Labda kwa mtazamo wako Jackson, hili unalionaje?
Mi binafsi sioni kama ni jambo baya.
Ndio.
Sioni kama ni jambo baya kwa sababu unajua hizi timu zinaendeshwa kwa mikataba maalum pia, lazima tufahamu hivyo.
Ndio.
Mkataba ambao Simba wameingia na Jayrutty, mara nyingi mikataba huwa ni mambo ya ndani, lakini kuna mambo mawili hapo. Huenda mzabuni wa jezi yeye alishazungumza kwamba mimi nitakacho andaa ni kile cha kuanzia msimu. Kwa hiyo na hii itakuwa ni ya msimu mzima. Kwa hiyo nyinyi kama mtataka kubadilisha, basi labda mbadilishe tu muonekano wa jezi, lakini material ambayo mimi nimetengeneza ndio hayo hayo. Hiyo ni fact ya kwanza. Lakini fact ya pili, inawezekana pia hata ule mzigo ambao ulikuwepo awali, ambao ulipaswa kuuzwa pengine wote, haujamalizika. Kwa hiyo anachokifanya Simba tu ni kuweka hii logo ya CAF ili mashabiki waweze kumaliza ule mzigo uliopo. Kwa hiyo kwangu mimi kwa sababu hizi chache sioni kama ni jambo baya, kwa sababu muhimu ni kwamba watu wanunue jezi, muhimu ni kwamba watu waisupport timu yao ili iweze kufanya vizuri kupitia masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote. Jambo la msingi ninaloona hapa ni kwamba ile logo aliyoweka ndo logo ya muhimu zaidi, kwa sababu yale ni mashindano ya CAF na sio mashindano ya ligi.
Kwa hiyo hapo unachotaka kukiongelea Jackson kwamba Zabuni ambaye ni Jayrutty, yeye hapo ameangalia faida yake, hajaangalia hasara.
Yes.
Kwa hiyo ameangalia faida yake kuliko hasara.
Yes, ndo maana yake faida yake.
Kwa maana ameona kuliko kuleta jezi nyingine mpya, ni bora abadilishe tu logo ile ya NBC aweke logo ya CAF ili mzigo uendelee.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah, basi. Kuuzika.
Lakini sasa huoni kama imeleta kidogo sintofahamu kwa wadau wa mpira na mashabiki wa Simba, kwa sababu yani wengi mimi nilivyoona ni kama walijiandaa kwa jezi mpya na kuwatambia watani wao wa jadi, lakini sasa walipoona jezi ile ile alafu imebadilika logo tu, wameipokea, lakini naona sio kama mapokeo yale ambayo kama waliyatarajia vile.
Uko sahihi. Naamini ipo engo ambayo imeleta sintofahamu, kwa sababu mashabiki wenyewe wanachokitarajia ni kuona kitu kipya mara kwa mara.
Yes, yes, yes.
Unapowaambia naenda kuzindua jezi za hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, maana yake na siku zote katika kuzindua ina maana tunatarajia uje na kitu kipya.
Sahihi, sahihi kabisa.
Sasa unazindua bado unakuja na kitu kile kile ambacho umekifanyia tu innovation kidogo tu, innovation ambayo hata mtu wa kawaida anaweza kwenda kufanya tu. Kwa hiyo nafikiri sintofahamu hipo, na nafikiri kwenye engo ya kuuza pia, kwa maana eneo la soko, sio mtabiri na wala sipo kwa ajili ya kuzungumza mabaya, lakini naona kama inaweza ikaleta changamoto pia kwa upande wa Simba.
Kabisa, kabisa. Kwamba mauzo yasio makubwa sana.
Yes, anaweza asiwe makubwa sana, sababu mtu najaribu tu kufikiria yule ambaye tayari ameshanunua jezi ile ya msimu ilivyoanza tu, na akiangalia na hii jezi ya sasa hivi atamwambia tofauti tu, kumbe hii logo tu hapa, hii nembo ya CAF, kwa nini ninunue jezi nyingine?
Kwa nini ninunue jezi nyingine sasa? Kwa hiyo nitavaa hii.
Yes, kwa hiyo nitavaa hii. Kwa hiyo nafikiri kwa eneo la yule mzabuni, yeye atakuwa kaangalia zaidi kwenye engo ya biashara na naamini atakuwa amefanikiwa. Lakini katika eneo la masoko pia inaweza isiuzike sana, pamoja na kwamba yeye mkakati wake ni kuendelea kuuza jezi zile zile. Kwa hiyo nikitazama hili swala naona ni 50 kwa 50.
Sahihi.
Upo upande ambao utanufaika, upo upande ambao pia utaathirika.
Kwa sababu kibiashara vile vile silo, moja ya mapato ambayo klabu inaitegemea ni mauzo ya jezi.
Yeah.
Kwa hiyo hata yeye kama ameangalia faida na ameangalia na upande wa hasara, anategemea mauzo ya jezi ni moja ya chanzo cha mapato cha klabu.
Ni kweli.
Sasa kama watu hawatanunua jezi nyingi, kwa upande wake tayari ni hasara hii.
Hasara, yes, bila shaka.
Umeona?
Ndio.
Na hata kwa klabu ni hasara kwa sababu inategemea mapato.
Ni hasara pia. Pato, yes. Kwa sababu kuna pasenti ambayo wenyewe kulingana na mkataba wanagawana.
Umeona? Kuna percent, yes, yes. Sahihi, kwa sababu watu wanategemea ninaponunua jezi yangu naichangia klabu yangu katika gharama za uendeshaji.
Yeah.
Sasa kwa upande wa pili kwake yeye itakuwa hasara na hata kwa klabu itakuwa hasara. Licha kwamba yeye amejibana aangalie faida yake, lakini sidhani kama atapata faida kwa namna hiyo.
Faida yake. Yeah, ni kweli. Faida itakuwa ni, yani hata kama itakuwepo, Faida itakuwepo kwanza, lazima tujue, sio kubwa.
Lakini sio kubwa.
Yes. Kwenye jambo lolote faida lazima iwepo, lakini
Sasa sijajua hayo aliangalia mapema kabla hajafanya maamuzi aliyoyafanya.
unajua kuna muda bana hivi vitu huwa vinafanyika kutokana na washauri pia. Unajua
Sio jambo ambalo atakuwa ameamua peke yake.
mimi naamini huyo Jayrutty au Simba hawakukurupuka kufanya hiki ambacho amekifanya. Kwa hiyo obviously kwa mitazamo yetu sisi tunaweza tukaona labda hasara ni kubwa zaidi, lakini pengine wao wana vigezo vyao mezani ambavyo wanajua kwa nini wamefanya hivi. Kwa sababu yes, inawezekana kwa sababu uwezo wa kutoa jezi mpya kabisa huo uwezo ulikuwepo, lakini mpaka wamefikia maamuzi haya, ina maana wanajua wenyewe mezani kipi ambacho wamekipanga ili kiweze kuwasaidia.
Au atakabiliana vipi na hiyo hasara itakayotokea? Sana.
Kwa hiyo ndo maana kama nilivyosema hapa ni 50 kwa 50. Kwa hiyo inawezekana sisi tukawa tunaona ya kwetu kama haya maoni tunaojadili hapa, lakini pengine wao wana sababu zao za msingi. Na nafikiri ingekuwa vyema zaidi kama tungekuwa tumepata taarifa rasmi pia kutoka Simba kwa nini wamefanya hiki, ingesaidia. Lakini bahati mbaya mpaka sasa hivi hawajatoa taarifa yoyote.
Hawajatoa taarifa yoyote.
Pengine labda wangezungumza tusingekuwa na mjadala mrefu sana hapa.
Sahihi. Au labda wamejibana kwa ajili ya hiyo. Nimesikia mwekezaji mmoja ya vitu ambavyo amewaahidi Simba ni gari ya nini?
Inawezekana pia Irizar na mfano wa hilo gari tumekuwa tukiona mtandaoni.
Irizar. Kwa hiyo labda tukiona.
Yes,
Kwa hiyo inawezekana labda ameamua kujibana upande wa huku ili awekeze katika hiyo.
inawezekana ya yote yanawezekana kwa sababu it's a business. Unajua siku zote kwenye biashara bana, lazima ujue unapataje profit, loss lazima zipo, lakini lazima uhakikishe profit inakuwa juu.
Yes. Yes.
Sasa hivi vitu huwa vinaenda pia na kupangilia mzigo utakaopeleka kwa watu, kitu utakachokifanya. Ndio maana nikasema hili ni jambo pana.
Sahihi kabisa.
Mimi siamini kama Jayrutty tu mwenyewe alikaa ndani kwake akaamua hiki.
Na akafanya maamuzi peke yake.
Hapana. Ana management, ana watu wanaomshauri mpaka anafikia hivi. Maana yake ni kwamba kuna sababu nyingi ambazo pengine sisi hatuzijui.
Kabisa. Basi mtazamaji wa Kiswaga Media TZ, nilikuwa na Jacksonsillo, tumejaribu kuliangalia hili la jezi za Simba ambayo mpaka sasa Simba jezi ni ile ile isipokuwa imebadilisha logo kutoka NBC kuwa ya CAF. Lakini haya ni matazamo yetu tu. Labda tusubiri wenyewe Simba watatoa taarifa gani kuhusiana na kwa nini wamefanya hivyo. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.